Alo Totobadi, Marioo pamoja na Diamond Platnumz wanatajwa sana kuwa miongoni mwa wasanii ambao inawezekana, sijui mashabiki, lakini wamekuwa kama wanatamani kuiona kolabo ya hawa watu wawili ikitokea. Ninyi pia mnatamani kuona hiyo kolabo ikitokea? Mnahisi pia inaweza kuwa kolabo ya namna gani? Itaongeza ukubwa thamani gani kwenye muziki wa Marioo na itaongeza thamani gani kwenye muziki wa Diamond Platnumz, licha ya kwamba ni msanii mkubwa anajulikana Afrika, lakini pia kufanya kolabo maana yake kuna kitu kingine unakuwa una gain ukifanya kazi na msanii mwingine. Ipi zitakuwa faida na zipi zitakuwa hasara? Na unahisi kwa nini wasanii mashabiki wanahitaji sana hiyo kolabo, hasa pale ambapo Marioo anaonekana na Diamond ama pale ambapo Diamond anaonekana na Marioo akiwa karibu?
Yeah. Wanasema ukikaa karibu na Waridi, na wewe una nafasi kubwa za kunukia vitu kama hivyo. Kwenye hii kitu collaboration tunaiongelea sana, tunaitamani sana. Nakumbuka kuna mahojiano yalifanyika siku chache zilizopita ya Bwana Sallam SK. Nilimuelewa sana kitu alizungumza. Alisema kuna muda mwingine sio tu mradi tufanye collaboration ndio itakuvusha. Yaani sio kwamba haja kapiga collaboration na Simba ndio itamvusha peke yake. Simba ameshakupa sauti yake, ameshakubariki taswira kwenye kichupa chake. Sasa nafasi inabaki kwako wewe kutenga bajeti ya mzigo uende, si tu kwa sababu sasa hivi nipo karibu na Diamond, acha tu nifanye naye alafu vitu viende nionekane na mimi nimetengeneza. Na ndio maana collaboration nyingi tunazozitamani zinatoka alafu hazifiki kokote. Tumeiona ya washikaji zetu watatu wale Rayvanny, Mbosso, I mean Rayvanny, Harmonize na yes na Marioo, ilitoka haikufika kokote. Tukaona pia hata style yake ya kupushi kiukweli haikuwa kama tufanye tumetegemea. Ndio ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani. Kwa hiyo kwenye hii kitu tusiishie tu maybe Marioo au kama tayari imeshapikwa au hapo kwenye process za kupika, ni wakati sasa wa Marioo kutengeneza mipango ya promotion ambayo itakwenda kumvusha kutoka hapa alipo. Marioo tayari kwa kibongo bongo kiukweli tuna appreciate kitu anachokifanya. Amefanya makubwa, amemaliza in short. Sasa hivi muda wa kwenda kuvunja barrier, na hii collaboration itamsaidia kwenda kuzivunja kimataifa kwa sababu Diamond tayari ameshafika huko, lakini sasa isikurupuke kutoka kwa sababu mashabiki wanatamani au sisi tunaitamani, basi Marioo akatubariki tu bila plani yoyote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaona ya Komando. Komando bonge moja la ngoma.
Yeah.
Na tulitegemea tutamwona Jinako kwenye taswira nyingine sasa baada ya ule mkwaju kutoka, kwa sababu yupo na mtu mkubwa. Sad story haikuwa hivyo kwa sababu
Wapi Jinako alifeli?
kwenye kuweka mzigo Diamond amekubariki taswira, amekubariki sauti yake, inatosha sana, baraka kubwa sana. Sasa ni wewe kuweka mzigo kitu kiende. Nakumbuka Bwana Salamu alimind sana. Alisema sikupenda mimi promotion yake, collaboration kubwa, ngoma kali, lakini imefanyika kikawaida sana na ilikuwa imeshaanza kubasti ile ngoma. Tunaona Tiwa Savage alireact, aliuliza nimetajwa manake nini? Yaani inaonekana kabisa ni ngoma ambayo bonge moja la ngoma. Kama mzigo ungewekwa ilikuwa inaondoka, lakini ilitoka kwa sababu tu niko na Simba, lakini promotion mzigo haukuandaliwa. Marioo atulie, aandae budget, aandae plani za kufanya. Kama mzigo umeshafanyika au unakaribia kutoka, hutakiwi kutoka kinyonge. Kiukweli isije kuwa ya kawaida, kwa sababu tumechoka kuona collaboration tunazozitamani zinatoka alafu zinakuwa kawaida sana. Promotion wise kiukweli wasanii wengi wanafeli. Kwa hiyo mimi naiona ni kubwa sana kwa sababu Marioo ana kipaji.
Tukifanya kolabo, ni jukumu langu mwenyewe binafsi mwenye wimbo kufanya promotion, ama wote wawili tuliopo kwenye ngoma nataka tufanye promotion?
Simba iko hivi, collaboration ni makubaliano. Zipo zile ambazo mtu kama Simba maybe naye ana play part yake kwenye kuweka mzigo na promotion ifanyike. Lakini kama ya Jinako, nani alizungumza wazi Salamu kabisa kwenye ile interview, Simba alimbariki sauti, alimbariki na taswira kwenye video, ikabaki kazi, oa bwana G, kazi kwako kaka, peleka mzigo duniani, weka hela mzigo uende. Sitaki kulaumu, maybe kwa wakati huo hakuwa katika level hiyo kufanya promotion ya namna hiyo. Kwa hiyo ninachokitaka kwa Marioo, plani zitengenezwe, mzigo ukitoka tumuone kweli ikamfungulia dunia, sio itoke kwa sababu mashabiki wanataka. Si tunatamani, mashabiki wanatamani tu of course.
Mimi nina swali. Before Salamu hajazungumza kwenye interview na kusema Jinako alifeli kuweka promotion, sisi kama watu wa media industry tulikuwa tumeona hiyo kwamba kuna shida ipo hapo katikati, ama tumeanza kuizungumza baada ya kumuona Salamu amezungumza UPUPU?
Na nakumbuka siku moja, sijui nilikuwa na wewe, sijui nilikuwa na haja, nilizungumza hii kitu. Nilisemaje, hizi collaboration kubwa nyingi zinatoka, lakini unaona kama hazijaandaliwa kwenye maandalizi. Jinako mimi mwenyewe wakati inatoka ile ngoma, wakati wana tease, Nikasema yes, sasa hii ndo safari ya G Nako. G Nako anaondoka. Wengi tunaaminigi hivyo kwa sababu Simba ni mkubwa, ana nguvu ya ushawishi. Lakini mzigo usipowekwa, si kabla tu ya salamu kusema, niliona kabisa mbona imechukuliwa kawaida. Akapiga kawaida kawaida, baadaye akaendelea na projekti zake zingine, maisha mengine ya G Nako yakaendelea. Haikutakiwa kuwa vile. Mzigo ulitokea uweke pale, vitu viende duniani. Kwa upande wangu mimi, macho yangu yalikuwa yanaona hivyo.
Kazi kweli kweli.
Noma.
Sema salamu bwana amenyoka sana.
Kaa sana.
Black and white.
Mimi namkubali sana.
Yaani wewe ukimind shauri yako, lakini mimi naongea ukweli.
Kimpango wako ndio nishakwambia ukweli.
Katika historia ya muziki nchini Tanzania ama East Africa, ukijaribu kuangalia kolabo nyingi ambazo Diamond amezifanya, ndizo ambazo zimetoa matokeo makubwa kuliko ngoma ya msanii mwingine yoyote.
Tu.
Na kupa mfano wa ngoma ya Kwangwaru ambayo amefanya na Harmonize, sasa hivi ukipita kwenye YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 130 plus.
Definitely.
Maana hiyo inaonyesha ni kwa namna gani huyu msanii ana nguvu. Ngoma ya Enjoy na Jux ambayo ilitoka mwaka 2029 ina milioni 1 plus. Ndo ngoma kubwa zaidi ya Jux na namba nyingi kuliko ngoma nyingine yoyote. Nenda kaangalia kwenye mitandao ya kijamii.
True.
Ngoma ambayo amefanya na G Nako pia ina namba nyingi na ni ngoma ambayo kolabo kama tulivyosema kubwa sana, lakini inawezekana G Nako yeye akuwekeza mpunga zaidi kwenye promotion. Ngoma ambayo ona, tazama namna ambavyo kolabo aliyofanya na Barnaba.
Yeah.
Leo hii ngoma imetoka ina miezi mitatu, lakini Barnaba anafanya show mpaka kesho kutwa na anasema mwaka huu anafunga show ama anafunga hesabu na Salama, atafanya tena ngoma nyingine mwakani. Ona hiyo nguvu ambayo ilivyowekwa. Kolabo na Marioo ni wakati sahihi, lakini Totobadi ajue pia kuna kupotea unapofanya kolabo na Diamond. Nilishaizungumza, sio kwamba anachukua nyota. Kupotea kwa maana kuna vitu viwili. Kuna baadhi ya wasanii wanaona wamemaliza wanapofanya kolabo na Diamond ni ndoto yao. Yaani unaona mtu anakaa anaisotea tu kolabo na Simba. Akifanya hiyo kolabo ameisha. Kolabo na Diamond inaweza kukupoteza kwa namna gani? Unaweza kwa sababu yeye afanyagi kitu kidogo hata kama ni kolabo. Akifanya ngoma inakuwa kubwa sana. Je, utakuwa willing kufanya comeback nyingine ya ngoma kali zaidi ya hiyo? Which is kwa Tanzania hapa ni mara chache tunaona Jux amejitahidi kumaintain. Wasanii wengi unaona akifanya collab na Diamond mwisho hana matokeo chanya, muendelezo, kwa sababu collab ni mchezo wa kubadilishana vitu. Kwa ile nguvu ya Diamond ichukue wewe uongezee kutokea hapo. Sasa kama hauwezi kuji-upgrade manake wewe umefeli. Sasa kuna wakati mimi nadhani hata Diamond mwenyewe na ndio maana anachagua sana collab. Kwa sababu haiwezekani anapoteza nguvu zake alafu wewe huwezi kuifanyia kazi. Na ndio maana mimi kuna siku nilikuwa kuna mtu mmoja kuna siku moja nilitoa maneno hapa kuhusu Nuhu Mziwanda, nikasema Nuhu, yani collab na Diamond hapaswi kupewa kwa sababu ukiachana tu na yeye kukubariki sauti yake na kila kitu, una pesa ya kufanya uwekezaji wa promotion kama ambavyo yeye anatia mzigo.
Hapo sasa. Hapo.
Milioni 100 unayo, yani umetenga hiyo kwa ajili tu ya hiyo promotion.
Yeah. Yeah.
Na collab ya Diamond yani isiwe tu ya Tanzania, iwe focus iwe international.
Yeah. Chidi ana collab ilifika wapi?
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ukifanya kazi na Simba Marioo ni muda sahihi. Ukiangalia muziki wa Marioo ulipofikia sasa hivi, sio tena muziki wa kuendelea kung'ang'ania Tanzania. Ukijaribu kuangalia hata kwenye albamu yake ya The Gasan, unaona Marioo anaanza kutanua mipaka sasa hivi. Anafanya kazi na kina Element L, unamuona ana kazi na kina King Promise. Kwa hiyo Marioo anataka tu teke lile la kufika kimataifa. Sasa Diamond ni push ya huko kwenda. Kwa hiyo ni wakati sahihi, na mimi sina wasiwasi na Marioo. Katika wasanii wangu watano ambao nawaaminia kwenye taifa hili kwamba wanachomoa Zuma ya chomoe kisu upanga vyovyote itakavyokuwa, Totobadi yuko vizuri.
Talented.
Totobadi pia na hela. Kwa hiyo tumkumbushe tu wakati maandalizi ya kolabo hii inatokea, Totobadi atenge zaidi ya milioni 100 mzigo wa kufanya promotion, ili baada ya kolabo hii Diamond awe na sababu baada ya mwaka mmoja miaka miwili ya kufanya tena kolabo na wewe, kama ambavyo amefanya kwa Jux,
Kabisa. Mzigo.
Ndio.
akafanya Enjoy, akatoa Ulolefemi.
Yeah.
Sidhani kama Diamond ni G Nako anaweza tena akapata kolabo na Diamond kwa muongo huu unaokuja mpaka miaka 10 ijayo.
Kwa nini unamsemea?
Yani sisi tunachambua mziki, yani ndio uhalisia.
Yeah. Uhalisia.
Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Unamsemea?
Yaani mimi nakwambia Barnaba ameitendea haki kolabo ya naniu ya Diamond kuliko hata G.
Yeah.
Huo ndio ukweli.
Definitely.
Angalia anavyopush, anavyofanya vitu vyake, ilikuwa pre-promotion ile ambayo alikuwa ameitengeneza.
Definitely.
Unaona kabisa anafanya kitu chenye hadhi ya Diamond. Diamond sasa ni international kwa Tanzania hapa.
Yeah.
Kila mtu anajua.
Sasa mimi nawaza kitu kimoja. Kwa nini isiwe tu unapotaka kufanya collab na Diamond ndio tuwekeze kwenye promotion ili tufike international?
Nini hata sisi tunapofanya kazi na wasanii wa level ya level B na A tuwekeze kwenye promotion ili tuwe wengi A-list? Kwa nini?
A-list kwenye eneo gani? Kwa sababu Tanzania A-list wako wengi.
Ndo nasemaje? No, Tanzania A-list wako almost hawafiki 10. Si unaelewa?
10 wanafika.
Hao wasanii ambao wako chini, au wasanii ambao kuna level ya wasanii ambao unajua huyu kwa Marioo, Marioo ni mkubwa, huyu ni mdogo.
Sema ndo kuna top 3 na kuna top 5 zile. Ehe.
Huyu labda kwa Jinako ni Jinako ni mkubwa, huyu ni msanii mdogo. Hawa wakifanya kolabo zao wenyewe wanafanya kawaida.
Wanafanya vitu vya kawaida.
Then tukitaka kumfikia maybe Alikiba, Diamond, Hena nani tunajipanga.
Ndo tunajipanga.
Je, kwa nini tusianzie sisi wenyewe huku chini tunapofanya labda kolabo ya Dayo na mtu kama labda nani, mtu kama Ibra ama Zora, na sisi tuwekeze nguvu ili at least tufike
Ibra ama sijui
Unajua Noe, kwenye uwekezaji wa chochote, kwenye biashara, kwenye uwekezaji kuna kitu kinaitwa return of investment.
pale.
Unatarajia ulichokiweka ile return yake ije kama ilivyo. Nikiweka return kwa Simba, kwa sababu yule jamani tayari international, ROI yangu mimi investment, return of investment itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu nimeweka mzigo mkubwa sana na naona impact yake ni kubwa.
Yeah.
Lakini mfano nimefanya wimbo na msanii ambaye tuko naye humu humu ndani, naye bado kidogo, naye tupo katika level hiyo. Nikiweka mzigo huo, return of investment yangu itakuwa vipi? Tumepiga chupa.
Na sasa hiyo sasa Codax ndo kosa kubwa ambalo wasanii wanakosea.
Ndio hivyo. Yes.
Aliwahi kusema Sallam SK. Akasema jamani, international tunaenda na msanii kufanya vizuri inawezekana.
Yeah.
Tia mzigo, uza nyumba ya urithi, fanya biashara muziki.
Yeah.
Kama ambavyo mtu sasa hivi anachukua mkopo benki, anaenda kufungua duka la viatu Kariakoo. The same kwenye muziki. Tia mzigo, wekeza kwenye promotion. Wewe unajiamini biashara yako? Ndivyo ambavyo kwa sababu mimi ni mdogo.
Usiseme tu kwa sababu return itakuwa Diamond.
Yaani ndo maana Diamond anafanikiwa.
Yes.
Alisema Diamond haogopi kutia pesa. Na hata historia ukifuatilia wakati anarekodi, sijui anaenda kushoot video, Diamond anakuambia
Ya Davido.
alikomba hela zake zote akatia kwenye chupa, akiamini kwamba kesho kuna jambo linatokea. Kwa hiyo watu waanze watengeneze, wajitengeneze wao, na hiyo sasa itawafanikisha hata wao kupata collab na wasanii wakubwa kama Diamond.
For real. Ndio.
Marioo kwa nini leo tunamtaja ana collab na Diamond? Kwa sababu ana deserve. Marioo anawekeza kaka, ukiangalia video zake quality, yuko serious na muziki.
Sasa pointi ni kwamba Marioo anawekeza na sipingi, lakini katika uwekezaji huo anawekeza kulingana na akili. Ndio maana pia ukasema anavyoenda kwa huyu jamaa Simba, basi kama alikuwa anawekeza awekeze zaidi, kwa sababu hii ni level nyingine na kitu kinaenda kumpeleka sehemu nyingine.
Na mfumo wa maisha ndivyo ulivyo.
Definitely, yaani unavopaa weka pale kitu unapoona
Lakini hata wanapokuwa wenyewe wasifanye vitu vya kawaida.
vya kawaida. Yeah.
Yaani hiyo ndo my concern.
Yeah.
Wanamtafuta Bilenze, oya mwanangu tutishe tutishe tutishe.
We video rafiki
Tena
Maswala.
yangu, video ya kawaida, una video ya kawaida. Hata mtu akiongea huyu bwana hayuko serious. Nilikuwa namwambia juzi Suma Mnazaleti.